Mimi naitwa Mchungaji Steven Bina mstaafu, ambaye nilikuwa kiongozi wa mawasiliano katika division ya Afrika Mashariki na Kati mwa Afrika, na sasa niko hapa katika mkutano mkuu wa kanisa la Waadventista Sabato katika Mara Conference, ambapo mawasiliano ndilo jambo kubwa ambalo linaongelewa katika mkutano huu. Teknolojia imekwenda katika ngazi ya juu, na kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia, basi washiriki wa kanisa la Waadventista Sabato inabidi nao wajue umuhimu wa kutumia mawasiliano kwa ajili ya kuelimisha jamii, lakini pia katika shughuli za kanisa kwa ujumla. Wito wangu kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, na nataka nikwambie hivi, katika mkutano huu tutakuwa tunaongelea sana kuhusu habari ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii iko hapa kwa ajili ya faida yetu wote. Haiko hapa kwa ajili ya kuharibu mahusiano yetu, haiko hapa kwa ajili ya kuharibu utendaji wetu wa kazi. Mitandao hii iko hapa kuboresha utendaji wetu wa kazi na kukuza maadili mema katika jamii. Kwa wito wangu kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, ambao ni wadau wa mitandao ya kijamii, jamani, tumieni mitandao hii kwa ajili ya faida ya maisha yako, kwa ajili ya faida ya maisha ya jirani yako, kwa ajili ya faida ya serikali yetu, pamoja na faida ya waumini wenzako.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Joseph Matongo. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Mara. Na tumeandaa mkutano huu unaitwa mkutano wa GAIN. Mkutano wa GAIN ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ya Global Network, Internet Network, ambao unaunganisha wanamawasiliano wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo hili la Mara. Wadau wa mkutano huu wamekuwa ni wachungaji wanaochunga maeneo katika jimbo hili, lakini pia ni wazee wa makanisa. Katika jimbo hili tuna makanisa zaidi ya 456. Kwa hiyo tumewataka wazee wa makanisa hayo yote waje, lakini pia tunao makarani wa kanisa kwa maana ya makatibu wa makanisa.
Mbinu za kuandaa habari, yaani basic news reporting techniques au skills. Kwanza ni vizuri tukajua habari ni kitu gani. Habari ni kitu kipya, na sio kila kitu kipya ni habari. Kwa kuna vitu ambavyo vina determine, yaani vinakwambia hii ni news, hii sio news.
Kwa majina naitwa Rebecca Ezekiel, ni mshiriki wa kanisa la Rwamlimi SDA kutoka mtaa wa Nyakato, Conference ya Mara. Nimefika hapa kwa ajili ya kujifunza kwenye mkutano huu wa GAIN nikiwa kama mwanakwaya nayewakilisha kanisa la Rwamlimi na mtaa wa Nyakato.
Mimi ninaitwa Vedastus Mlagwa, ninatokea Mugumu, ni karani wa kanisa katika kanisa lile la Mugumu mjini. Ninashukuru sana kuweza kuhudhuria kwanza katika mikutano hii ya GAIN. Tujifunze namna ambavyo itatuwezesha kuitumia vizuri bila kuingilia mambo ya kiroho. Kwa maana kwamba kwa sababu ulimwengu una mambo mengi kupitia mitandao, lakini mimi ninategemea kwamba kupitia mafunzo tutakayopata katika semina hii tuweze kujikita zaidi kwenye neno la Mungu na mambo yanayofanikisha maisha kwa ujumla kwenda mbele, tofauti na uharibifu kwa njia ya mtandao.